Watu wengi wamekufa sana, kumaanisha ule ni mtu ako kwa, si mchungaji, ule ni mkora, ni mtu ambaye anapoteza watu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I'm so happy to be here today kwa press briefing. I'm so excited to be called to come and nilete news ambazo nimeambiwa nilete leo, na nimeona kuna breaking news ambazo zimekuwa zikiendelea, and I will be answering questions kila moja ambayo nitakuwa naulizwa leo. And I want those who are watching this video, I want them to watch, share this video, because the information I'm going to give out, it is very important to every Kenyan. My name is Justina Syokau, aka Madam 2020. I'm known as 2020, and I'm a gospel artist. I'm an author of a book called Arise and Manifest Your Potential. I'm a motivational speaker and also an MC. Also, I am a prophet. And I am thanking God because leo nakuja kuongea. I'm addressing the nation as a prophet and somebody who have been in the industry for many years. I got born again at 11 years. I've been in church and also kama msanii nimeimba miaka 14. Nimekuwa kwa makanisa mbele ya 10,000 churches in Kenya. Na katika makanisa yote ambayo nimekuwa nina nguvu ya kuongelea kanisa kwa sababu nimeattend makanisa mengi, naweza kukuambia kuhusu what I've seen to the churches I went. About what is happening in the government and in the country today. I want to congratulate our president and also congratulate government, wale ambao wako kwa security, kwa sababu ya kushika Pastor Paul Mackenzie ambaye tulijua ya kwamba kuna kanisa ambayo iko Malindi Shakahola na imeweza kuingiza watu kwa cult na watu wamekufa wengi sana. Tunajua watu wamekufa. I don't want to repeat what I've been said. Watu wengi wamekufa sana, kumaanisha ule ni mtu ako kwa, si mchungaji, ule ni mkora, ni mtu ambaye anapoteza watu na watu ambao wanamfuata kutoka leo. Nataka kuwaambia, na that is why I'm telling people, share this video. Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema naenda kuandalia makao na nitarudi tena. Yesu hakusema ya kwamba enda kwa msitu, uza vitu zako zote, uende ukafasti kwa msitu, ukakae kwa msitu, ukufie kwa msitu, ummiti Yesu. Yesu hatukutani na yeye kwa msitu. Yesu hatukutani na yeye katika fasting and prayer. If you want to see Jesus, Yesu anasema ya kwamba nimeenda mbinguni kuandalia makao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale ambao mna mislead watu, na kama kuna doctrine ambayo ina mislead watu Kenya, kuna makanisa, kwa sababu nimetembea makanisa mengi, 95% of the churches are preaching true gospel of Christ. Lakini 5% of many churches today, the mushrooming churches, the apostles, wengine wanajiita prophets, wana mislead watu. Kuna wale wanasema ati hauna nyota, kuja nikupee nyota, kuja sijui nikuombee upate nyota. And people have been misled. Wanauza vitu zao zote, wanaenda kukaa kwa kanisa, while huko kwenye wanauza wapeleke, pastor anaendelea kununua magari, anaendelea kujenga manyumba, pastor anaendelea kunona, wewe unaendelea kufast. If you go anywhere and you have been misled, ile injili umepata pale ni mbaya, piga nduru, fanya chochote unaweza fanya. Hata Biblia tunasikia ikisema Bartimayo ndiye alikuwa kipofu, aliita Yesu mpaka Yesu akaitika. So usiite Yesu ako mbinguni, ita serikali. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambazo si za kuomba sana, ni vitu za kuenda kwa serikali uripoti. Na kitu yenye naweza sema ni kwamba kama kulikuwa na ma CID area, kuna ma CIS, kuna wanaitangwa ma CIS, watu ambao huchunguza vitu ambazo zinaendelea na wao kujua, inamaanisha ya kwamba huyo mchungaji ako na digrii ya juu sana ya uganga ama ya mambo ya kidunia, yaani ako kwa cult ambayo iko ndani sana. Anapaswa kushikwa, hapaswi kuachiliwa aende free, na anapaswa kunyongwa, kwa sababu wale watu wamepoteza maisha yao ni wengi sana. Hakuna kitu ambacho kimefanya sisi tukue sad kama watu wa kanisa, kwa sababu tumeona ule mchungaji anapaka tope kanisa la Mungu. Ukiwa umekunywa bangi ama umepitia kwa mganga akakupatia ndumba ya kufanya sarakasi, tafadhali usianze kanisa. Anza tu, yani anza uchawi, tujue hapa ni Loliondo, tujue wewe, tukujue kama mganga mashuhuri wa wapi.
Mimi nimezaliwa Ukambani na waganga ni wengi na tunajuanga kwa mganga fulani mahali kwake tunajuanga. Tafadhali eka mahali useme hapa ni kwa uganga, lakini usiseme ni kanisani. Tafadhali tuache kupaka tope kanisa la Kristo, kwa sababu saa hii imekuwa ngumu kuhubiria watu, kwa sababu watu wameanza kuogopa Injili. Tafadhali nataka kuambia Wakenya ya kwamba kuna makanisa mengi ya ukweli. Mimi nimekuwa kwa kanisa miaka ambayo nimekuwa na nimezaliwa na mama ambaye alikuwa anahubiri, na naweza sema ya kwamba watu wako ambao wako kwa ukweli, na vitu za haraka watu waachane nazo. Kuna watu ambao wanasema nimeenda hospitali sijapona, nakimbia huko, huko ndio kuna uponyaji. Hata wewe unaweza jiombea kwa nyumba. Biblia inasema ya kwamba ukiwa mgonjwa enda kwa kanisa uombewe na pasta wako mwenye ni wako, si kuenda kwa pasta ambaye umemuona kwa TV, kwa pasta ambaye umemuona anywhere akihubiri na umjui. Chunguza mahali unaenda kwanza. Watu waogope mandini ambazo zimeanza, na kama kuna ndini ambaye serikali imechunguza na imejua ndini iko na ufisadi, ndini unawezaje kuambia mtu aache kazi, auze mali yake yote akuletee pesa, na wewe unaendelea kujenga ma university, unaendelea kununua magari, na huyo mtu umemfanya akae kwa msitu wa hiyo ni wrong doctrine. That is not godly. That is a fake doctrine. Na watu wanapaswa kuwa, unasikia watu wakisema wamebrainwashiwa. Hata ubrainwashiwa mpaka wapi? Kwetu kuna uganga sana. Na sisi useme Ukambani, hata ukirogwa, hata urogwe akili, jirogoke. Jirogoke. Kuna vitu za kujielimisha. Huwezi sema utaenda shule. Nimesikia watoto wa university wameacha university. Waende wakaombe, na ule pastor wao anajua kizungu, kumaanisha alienda shule. Huwezi kusema utatoka shule while we are here on earth. Watu waache kujiharakisha kusema tunataka kwenda mbinguni. Yesu alisema ameenda kutuandalia makao. Hakusema ya kwamba jilete. Hakusema ya kwamba naenda ukuje kwa mlima fulani ndio utakutana na mimi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Watu waache kukubali kuwa misled, kwa sababu unapoacha uache shule. Hapa Kenya tunatumia pesa. Wakati unaenda maombi 40 days, mwaka mzima uko maombi ukingoja Yesu huko, watoto wako watakula nini? Maisha yako yako wapi? Kama wanarika niliona wengine hata wametoka hapa Dandora, watu wametoka Kisumu, unakimbia unapeleka yani university certificate unachoma kuliko utafute kazi. Hiyo ni upuzi, upuzi na ujinga. Hapo hakuna kubrainwashiwa. Apart from kubrainwashiwa, hiyo ni umejiroga mwenyewe. Na wengine ati wanasema oh, I had given up. Ukikosa mzazi akiwa akutumii pesa, nani alisema mzazi akikosa kukutumia pesa ama kukiwa kuna majaribu katika masomo yako unaenda ati kumiti Yesu? Unaenda kumumiti wapi? Yesu si mwanadamu kama Justina tutakuja kumumiti. Kama vile hapa watu wa news wamekuja wamenimiti. Yesu si mwanadamu kama sisi. Yesu ako mbinguni ameketi katika kiti cha enzi. Anataka, Biblia inasema ya kwamba a man was made by God to take dominion. Ukiangalia Genesis, Biblia inasema ya kwamba a man was made by God to be fruitful here on earth, to make money here on earth. Uende ulime shamba yako here on earth. Hii ni wakati usome university, uoe, upate kazi, creation ikuje. Sasa unaendaje kwa Shakahola kukufa?
Labda Justina, mtu angependa kujua labda, sababu umesema kwamba umekuwa umeokoka tangu 11 years.
Ehe. Nimeokoka tangu 11 years. So hapo ndo nilijua uzuri na ubaya.
Na pia umesema kwamba we have 5% of churches ambao labda wana mislead watu.
Yes, kuna wale wana mislead watu na si hao wa Shakahola peke yake. Kama vile umeona kwa TV, unaona kuna pastor ambaye anaitwa Ezekiel. Naweza sema nampenda sana. Na ule pastor anapendwa Kenya. Na mimi nilikuwa namfuatilia Facebook, saa zingine namuona, uta usema uta kliki.
Wewe ni fan wake?
Nilikuwa namuona, naona Crusade anafanya vizuri, nampenda sana. Kitu moja tu yenye sikupenda kwa ule pastor na ilinikwaza sana kama mimi mtu nimeokoka. Alisema single mother ni laana. Kukua single mother ni laana. Mimi ni single mother. Ukisema kukua single mother ni laana, sisi tulikuwa na maboma, tulikuwa tumeolewa na harusi kubwa tukafukuzwa. So inamaanisha mimi niko laana. That is not good. As a pastor you are not supposed to say yani kukua single mother ni laana, kwa sababu tuko na single fathers wengi na single mothers wengi, na wengine hata ni widows. So inamaanisha ya kwamba tukiona huyu ameachwa na bwana ama kitu kikifanyika ama divorce ikikuwa, hiyo ni laana. Hapana, mchungaji hapaswi kuwa wa kusema ati hii ni laana. Unaelewa? Yaani kukua single si laana. Nataka kumcorrect hapa hata akiwa ndani, nataka kumwambia akiona hii news Justina amesema pastor ule alikuwa anakashifu watu sana. Kitu kimoja ukiwa mchungaji, naweza sema ya kwamba Ezekiel Kuna vitu ambazo unakuta akipreach, mimi nampenda totally as a man of God.
Pasta mgani ambaye
Siwezi ongea sana kwa sababu sikumuita kwa huduma. Ni Mungu alimuita. Na kama ni Mungu alimuita na kama hana makosa, we are good because tunampenda. Mimi nampenda in general. Hata yeye anajua nampenda. Kitu yenye sikupenda moja ni hiyo alisema kuwa single ni laana. Hakuna pastor anapaswa kuwa wa kupenda kila mtu. Mchungaji anapaswa kurudisha watu kanisani. Ukisema single mother ni laana, inamaanisha siwezi imbisha praise and worship kwa kanisa yako. Nikikuja kwa kanisa yako huwezi hata niruhusu nikakuwa pale kwa usher. Huwezi niruhusu hata nikaabudu juu mimi ni laana. So tusije kuwa na tunafuatilia wachungaji ambao wako na wrong doctrine. Kwa sababu hiyo wrong doctrine itafanya hata mimi ni feel mimi ni mwenye dhambi na sitakuja kanisani. Tunahitaji kujua ya kwamba mchungaji, Biblia inasema ya kwamba analinda kondoo. Kuna kondoo ambao hukula kwa shamba za wenyewe, si ukweli? Kuna kondoo ambayo ina mguu mmoja ilianguka vibaya. Kuna kondoo ambao haipendi chakula mingi, nyasi mingi. So unapaswa kuwa accommodative as a pastor. Ukiona mtu ni single mother usilaani watu. Ukiona watu yani usikuwe mtu wa kufokea watu. Yani hiyo achange akitoka pale ndani, hata kuna maneno nilisikia, yani unakuta kuna mahali anapita wakati anaongea vitu zingine anapita, ni mwanadamu kama sisi, anaweza pita. So mambo ambazo Mackenzie ndio naweza sema ya kwamba tunasikitika kuona ameua watu wengi bila serikali kujua, bila CID kujua. Na nimeona kwa Citizen kuna mtu alieleza akasema ya kwamba alienda kila mahali akisema watoto wake wameenda na huyo pastor na hakuwa anasikizwa na mtu. Naomba serikali, ukiona mtu anakuja kucomplain kwako akwambie watoto wake wameibiwa na pastor, chukua hatua na uende ufunge hiyo kanisa hiyo pastor. Kanisa ambazo zinahubiri uongo na kanisa ambazo zinapoteza watu zinawaambia wasiende shule. In Kenya we need our students to get education because education is the key in life. You cannot say you cannot get education and get a better life. If I was not educated, hii kizungu hamngeisikia. Mimi naweza kuhubiri international level and sing English because I know English through school. So we cannot dismiss school.
Maybe in your whole journey of salvation, Justina, have you ever found yourself in this 5% ambao kulingana na wewe wana
Nimeshai kuenda kwa kanisa moja ambao niliambiwa nikanyange mafuta. And I didn't feel good because why will I step on the oil? When God wants to bless you, God will bless you wherever place you are. A pastor can pray for you when you are there and the blessing comes to you. I've been praying for people and I see them blessed. And I've seen pastors praying for people and they are blessed. Kitu moja naweza sema ya kwamba watu wana dini tofauti. Na dini ambazo ziko zinakuja zinaleta mambo fulani, unakuta ndio zinafuatiliwa. Na unakuta kondoo, yani Biblia inasema washirika ni kama kondoo. Kondoo zinasikia ule shepherd venye anawapeleka. Ukisikia mambo ya Shakahola ni mbaya kwa sababu unakuta wale wana testify wanasema walikuwa wanataka kuepa. Kuna wakati walisikia njaa wakataka kuepa, kukakuwa kuna security. So huyu pastor inamaanisha alikuwa anataka watu wakufe.
Okay, Justina.
Na unasikia Ezekiel kuna wenye walipatikana huko kwa church yake kama wamefichwa, so unaweza.
Kwa Ezekiel nilisikia kuna watu walipatikana pale. Mimi nimesema ya kwamba sina ubaya na Ezekiel na sijui mambo ya Ezekiel na sijafuatilia nikajua kama ni ukweli walipatikana, kwa sababu inaweza kuwa Mackenzie, kesi ni ya Mackenzie lakini ikamkula bila kujua, akaingia kwa kitu yenye ajui. But naweza sema ya kwamba kama kuna watu walipatikana kwa Ezekiel, serikali iingilie ijue ukweli walipatikana haje, kama ni kwa prayer center yake walikufia, walikufa haje, do their family members know before wazikwe and what was the process. I just want to say that kama ni mtu yoyote ako na makosa awekwe ndani, na kama anaweza nyongwa vile hao watu walikufa, hakusikia uchungu watu wakikufa, hao watu wanapaswa kunyongwa, kwa sababu hiyo ni genocide. Tulikuwa tunaona Rwanda vitu kama hizo, yani watu wakiwa wamekufa mabonzi ndizo tunaona. Hii kitu hatujaitarajia Kenya na hatujaitaka itoke kwa kanisa, na hii ni mbaya sana juu we have powerful bishop, oh we have powerful pastors and wanaharibia hao wachungaji wengine. Kuna pastor pia niliona akisema wachungaji waauditiwe bank zao. Huwezi audit bank yangu. Why will you audit? Mimi niko mwanabiashara. Mimi nafanya biashara apart from huduma ambayo nafanya, kwa sababu kama hii hoodie yenye nimevaa, hii ni biashara nauza. Hii ni hoodie ya wimbo wangu wa 2023. Nimeandika First Chronicles chapter 4 verse 10. Jabez told God, God bless me, remove me from pain na unipanulie mipaka yangu. So nikivaa kupanuliwa na maanisha ya kwamba I need God to expand my territory. So mtu akinunua na 2500 imeenda kwa banki yangu, why will you audit?
Okay, Justina, we understand that mapema mwaka huu umesema kwamba utafungua kanisa. Vile hizo vitu zimefanyika, zimekuaffect aje?
Mimi mwaka huu nilikuwa nimesema In 5 years nitafungua kanisa, lakini naweza sema ya kwamba nimepunguza speed kwa sababu nimeelewa vitu mingi sana. Mungu anatuita. Biblia inasema ya kwamba many are chosen, many are called, but few are chosen. So kumaanisha ya kwamba Mungu anaweza ita watu wengi, anaweza kutuita katikati ya wetu wengi, but God anasema ya kwamba few are chosen. So inamaanisha ya kwamba mwaka ambao nilikuwa nataka kufungua kanisa, napaswa kuchunguza kwamba ni Mungu ameniita ama ni mimi nimejiita. Na pia kanisa imeharibiwa jina, so kuingia katika kuhubiri saizi itaniharibia pakubwa. So saizi nimeona kama a prophet of God, vile nilikuwa nataka kufungua kanisa, wacha tu niimbe. Wacha tu niimbe kwa sababu mambo ya kanisa yameharibiwa sana. Lakini kama ni Mungu ameniita kuhubiri, nitashukuru Mungu akinipa direction, akinipa msukumo na anipe provision, kwa sababu pesa ni muhimu. Nitafungua kanisa.
Swali ni je, kuna makanisa ambayo ameweza kutaja kwamba yako sawa na yako na imani ambayo kwa kweli inatuelekeza mbinguni.
Naam, swali hapa.
Yes.
Je, ni kipi ambacho kinakufanya wewe ufungue kanisa lako? Je,
Naweza pata kufungua kanisa kwa sababu nina mwito. Nimekuwa nikihubiri social media na nimehubiria watu wengi wamepokea miujiza. Kama jana nimepatana na mama mmoja akaniambia mtoto wake mwaka huu amepata kazi, na she saw my song 2023 na akasema she will atapanuliwa pia na atapata kazi and she have a job. I have a lot of testimonies through my music and through my preaching in social media that a lot of people have been converted. So huwezi imba miaka yote, unaendanga ukimachua. Kuna wakati nilikuwa mimi siimbi, nilikuwa dancer. So sasa nimekuwa nikiimba sasa. So kugraduate kutoka kwa usanii ni kukuwa mama. Nikikuwa mama sitakuwa na dance vile na dance saizi. Navunjika sana. Lakini sitakuwa natingisha miaka inakuja. So nitataka nikuwe nahubiria watu. Na nikihubiri mimi nitakuwa chini ya mchungaji. Nitakuwa chini ya upako ambao uko mkubwa, wa upako ambao bishop ambao anaweza nielekeza.
kwa hivyo si biashara tuseme.
Si biashara, siwezi anza kanisa kwa sababu ya biashara. Hata usanii kwangu si business. Naimbia Mungu tu.
Swali hapa.
Justina, niko na swali. Juzi vile Pastor Paul Mackenzie alishikwa, tuliona pale Ringtone mtandaoni kama alikuwa anajaribu kumsupport. Unaweza ambia Ringtone?
Ringtone alisupport Mackenzie.
Yeah.
Ringtone, my man. Ringtone, wherever place you are in Runda. Ringtone, you need to hear this from a woman of God. Ringtone, naomba ujue ya kwamba Mackenzie ameua watu wengi. Wale watu wanaweza kuwa hawakuelewa, wanaingia kwa cult. Kwa sababu unasikia ya kwamba walikuwa wanaseduziwa vizuri, walikuwa wanaonyeshwa wanaenda kumiti Yesu. Hata wewe ukijua unaenda Kayole kumiti Yesu, si utaenda? Ukijua ya kwamba utaenda mlima wa Ngong ukaone Yesu, utaenda. So brainwashing ambayo ilifanywa, huyu mchungaji ndiye aliinitiate hiyo brainwashing na kufungia watu mahali mpaka wanakufa na mpaka unawapatia damu, sio kitu justice. So kama msanii wa gospel kama Ringtone alisema Mackenzie anafanya vizuri, siwezi muunga mkono. Mackenzie anafanya vibaya na anapaswa kuambiwa Mackenzie anafanya vibaya.
Justin, ukisonga karibu, tusonge kando na stori za Ezekiel na Mackenzie. Bahati ametoa gospel song. Una maoni gani? Anarudi gospel?
Bahati hajarudi gospel. Ameimba na DK kwenye beat. Bahati alituambia vizuri ameenda kwa secular na up to now alienda kwa secular na hajaitaka kurudi kwa gospel, na alisema arudi kwa gospel. Kuimba wimbo wa gospel imaanishi umerudi kwa gospel.
Naam, kuna swali hapa na nafurahi
Though nimependa wimbo wao, wimbo uko sawa.
sana unapanua watu. Ningependa utupanue kiasi kuhusu maana ya cult, kwa sababu nina swali hapo ukishapanua.
Cult.
Naam, tunatetea hawa watu wanaaga dunia na kubrainwashiwa kikanisa, bali pia kuna ile mtazamo mwingine wa cult ambapo pia siasa unapata watu wanapoteza maisha, si ati tuseme for example Raila anaua mtu directly, kama tu Mackenzie hakuua mtu directly, watu walijituma pale wakaua.
Yes. Wao walimuamini na wakamfuata.
Na hata tunasikia maandamano yanakuja pia watu wataenda kule na wapoteze maisha.
Yes.
Hivi inatakana pia wanasiasa washikwe ama waegemee tu wale waimbaji?
Naweza sema ya kwamba wanasiasa si cult wako. In case mwanasiasa ako na maandamano, haimaanishi ako kwa cult. Anatetea haki yako na yangu. Na Kenya kuna uhuru wa kufanya maandamano. Hata wewe unaweza kuwa activist ukasema kama chakula iko juu iko juu. Na hata president anaweza anza maandamano, mkimuingilia pia hata mimi nitaingia kwa msafara, ina depend what the perspective. So hiyo sio cult. Cult ni maabudu ambayo ni ya sanamu. Yes.
Okay, tunaona uko na keki hapo na pia kuna sweta hapa hooks.
Niko na keki. Yes.
Tuambie.
Mimi naweza sema ya kwamba nashukuru bloggers wote Kenya kwa sababu bloggers wamechangia pakubwa mimi kuweza kupata hii silver button. Inaitwa silver button.
So mimi kupata hii silver button, mimi nilikuwa nimeshindwa sana kwa subscribers. 2019 nilikuwa mwaka mzima nilitafuta subscribers nikapata 200 and it was so devastating, na nikakuwa na shida na nikaimba wimbo wa Never Give Up, na ndio nikatoa hoodie ya Never Give Up, na nikaendelea kupush. 2020 nikaimba wimbo na wimbo ukablow, na ninaweza sema through TVs, through bloggers na social media nimeweza kupata subscribers wengi. Sasa hii nimefikisha 150,000 subscribers, na naweza sema ya kwamba thank you so much to all bloggers and to all Kenyans who subscribed me and who believed at me. Na ninaendelea kuwapa miziki. Mwaka huu nitawapatia album ambayo itakuwa na collabo 6 na nitakuwa na nyimbo 8, lakini collabo zitakuwa 6. Kuna msanii anakuja wa kutoka Tanzania, tuna collabo 2, tuna collabo ya South Africa 1 na tuna collabo ya Kenya 2. Naweza sema ya kwamba keki hii nimeletea bloggers. Imeweza kumwaga mwaga kidogo kwa sababu imepata, kulikuwa mvua nikitoka kwa nyumba. So hii keki nimeipikia bloggers kwa sababu wanatusikiliza sana. Ni digital media. Hii ni ya digital media na celebrate subscribers. Thank you so much kwa wale wote ambao mmekuwa mkinitia nguvu. Naweza sema all media houses, juu nikisema huyu na huyu sitaweza. Na Majoka, Mtembei from Mtembei, Majoka. Majoka amekuwa akinipush sana na nashukuru sana watu wa Ngomavas pia walinisaidia sana kujua ya kwamba naweza subscribe na nikapata subscribers. So nataka niseme thank you. Thank you so much. Niko na Rabijo ambaye tumekuwa tukifanya kazi behind the scene. I have Rabijo ambaye ako pale kwa team kwa sababu ako na TV yake inaitwa Whip Media. Nashukuru sana Rabijo kwa sababu umekuwa ukinishika mkono apart from the bloggers. We have MC Masika here. MC Masika mmemwona kwa nyimbo zangu zote. Amekuwa pale nikianza, hata tukianza kutrend amekuwa pale. Tumekuwa na Lucky, tuko na team Airo. So tuko na pia manager wangu ako around, ni vile hapendi kamera. We are so grateful to God for what God has done. Thank you subscribers. God bless you so much. Na tutaenda kukata hii keki. Naomba ni pia ni wajulishe ya kwamba niko na hoodies ambazo nina print na hoodies nimeanza merchandise yangu nimeanza wiki hii na ninauza hizi hoodies. Kama ni wimbo wa 2023 tumeandika kupanuliwa. Kupanuliwa kumaanisha ya kwamba Jabez, Mungu alipanua mipaka yake, na wale ambao mnataka Mungu anguze maisha yenu na atoe kwa uchungu na wapanulie mipaka, pata hii hoodie. Tuko na kala zote kwa 2,500. Kwa hivyo pia tuko na hoodie ya Tioro, mliona nimeimba wimbo ya Kikuyu, imekuwa ikitrend, inaitwa Tioro, Tioro ona makusabia. Wimbo uko mzuri, uko pale kwa YouTube na unauza vizuri. Naomba wale ambao wanajua Tioro, ukitaka hoodie ya black ya kala yote utapata na 2500. Never give up. Your tomorrow is greater than today. All my songs niko na hoodies ambazo nimekuja nazo, niko na hoodie ya Chapa Ilale, niko na hoodie ya na zote zimeandikwa MD 2020 ni zangu. So naomba sana watu wachukue namba wanunue hoodie. Chukua namba ununue hoodie kupitia kwa 0727 79 02 47. Ukitaka kupata hoodie ya Justina ama unataka mimi nikuprintie za kampuni yako.